Yesu asifiwe. Haleluya. Jioni tena Mungu ametupa nafasi katika siku ya pili kati ya zile siku 8 bora katika mwezi wa Januari, kwa mji kama huu wa Kimara na mji huu wa Dar es Salaam na Tanzania yetu hii. Hakuna wakati ulio bora kwa mwanadamu kama wakati ambao anaweza kupata nafasi ya kusikia maneno ya muumba wake. Maana tumeumbwa kwa neno na tunaweza kuishi bora kwa neno na tunaweza kuwa salama kwa neno. Mwanadamu akikosa kusikia sauti ya Mungu wake, mwanadamu anaumia. Maana uhai wako ni muumba wako aliyeamuru uwepo. Nguvu zako ni Mungu wako, baraka yako ni Mungu wako. Kwa hiyo ndio maana tunaliita hili ni wiki bora ndani ya Januari. Mungu anakutokea, Mungu anakukaribia, Mungu anakujia, Mungu anajifunua kwako ili akupe baraka, ili uingie mwaka 2021 ukiwa mwingine. Siku hii ya pili na maandiko haya matano niliyoyasoma, nataka niseme na wewe kwa kichwa kile kile cha jana. Acha mchezo, tengeneza maisha yako na Mungu kabla hujafa. Acha mchezo, tengeneza maisha yako na Mungu kabla hujafa. Wakati unapumua ndio wakati wa kutengeneza. Usije ukangoja uhuni wa dunia kwamba wewe uzimike pua, halafu watu wengine wachukue hela kwa ndugu zako wamwambie Mungu akuweke pema peponi. Waulize kama walikuwa wamepeleka matofali wanaubia katika pepo. Pepo ni zawadi ambayo Mungu anaiandaa kwa ajili ya watu mnaowapuuza leo, mnaowacheka leo, mnaowafanyia ufidhuli leo, mnaowakaidi leo, mnaoona kwamba hawana akili leo, ili wakiingia wafarijike, wasahau tabu zao. Kwa hiyo wahuni hawawezi kuingia kule, na kwamba hawatapewa wakinyimwa pepo sio kwamba wameonewa. Maana mwenye dhambi ni mshamba, hachezi mpaka apate kiroba. Haujui kuna ngua mpaka apige bangi, abwie unga, anywe safari na gari, ndio anacheza. Sasa huyu akienda kule peponi atafanyaje? Maana kule watu wanacheza bila ya pombe, taji zinatupwa chini, mtakatifu mtakatifu. Yeye atauliza ndio nini? Maana amezoea kuimba ndomboro ndomboro. Kule jijini hadi lipo watu wanasema mtakatifu mtakatifu mtakatifu. Yeye atabaki kuduaa. Kibaka akiingia kule, yeye amezoea kuwachapa watu kwenye daladala, kuchomoa pesa na kubeba vikoba. Sasa akienda kule Yerusalemu mpya yote barabara zake dhahabu tupu. Huyu jamaa atajaza mifuko yote wakati duka halipo. Ili kumpunguzia mzigo hata kwenda kule. Mganga wa kienyeji hawezi kwenda kule, michawi yenu haiendi. Sio kwamba wanaonewa, ni kwamba wakiingia hii michawi huwa inaloga usiku. Sasa kwenye Yerusalemu mpya hakuna usiku, watawanga saa ngapi? Hivi tukiwa hapa ndio tunachukua zoezi namna ya kukaa mbinguni bila pombe, bila bangi, watu wanaimba. Tukiingia mbinguni sio washamba tena, hatuhitaji pombe. Tukimwona Bwana wetu Yesu tunachemka, tunaanza shughuli kama vile hatuna akili sawa sawa. Haleluya! Acha mchezo, tengeneza maisha yako na Mungu kabla hujafa. Ukifa ni tarehe 30, ni kwenda kwenye dirisha na kupokea ijara ya matendo yako. Wale wanaotenda dhambi na kutarajia kwenda peponi ni kama wale ambao wanafanya kazi TANESCO na vitambulisho vya TANESCO anavyo, ni mfanyakazi halali, Lakini tarehe 30 inapofika anachukua kitambulisho chake cha TANESCO, anakwenda TTCL kwa muhasibu wa TTCL akapate mshahara. Huyu mtu hapate mshahara. Kitakachotokea, yule muhasibu atabonyeza simu yake, ghafla huyu jamaa atasikia huko nyuma jamhuri iko mlango, iko nyuma yake. Na waandishi wako pembeni wanasema mwizi aliyetaka kuibia TTCL atiwa mbaroni. Maana hakuwa mfanyakazi wa TTCL. Sasa kuna watu wanatumika kwa shetani kwa kunywa mipombe, kuwanga, kuloga, kuabudu sanamu na uchafu wote, lakini wakifa eti waibukie kwa Mungu. Wanakwenda kwa muhasibu wa Mungu wakapokea eti. Kama inawezekana mfanyakazi wa TANESCO ukalipwa na TTCL tena wakikuchekea, basi kwa Mungu pia inawezekana. Lakini najua haiwezekani. Kwa hiyo ukitaka uingie peponi, pepo inatengenezwa hivi tulipo. Unapoanza kumtafuta muumba wako na kunyenyekea na kuitupa dunia pembeni na kutupa takataka zake pembeni, ukilitupa dude shetani pembeni, ukamtafuta Mungu kwa juhudi zako, watu wanakucheka, unatembea na Yesu. Watu wanakusomea, unatembea na Yesu. Watu wanasema huyu mjinga, unatembea na Yesu. Tarehe 30 yako ikifika, yani wewe ni mfanyakazi halali wa mbingu takatifu. Haleluya. Biblia inatuambia jambo moja kubwa sana. Tunapokuwa hapa duniani, toka baba yetu Adam na Hawa walipoanguka kwenye anguko la udanganyifu wa shetani na kutenda dhambi, utumwa wa dhambi unatafuna maisha ya watu. Na dhambi amekuwa mshtaki wetu anayetembea na sisi akitukaba twende jehanamu. Lakini Mungu ametuona na akatuhurumia, akatuletea msaada. Tukiukubali hapo katikati tumpige kipepsi mshtaki wetu, tuende mahali pengine. Msaada huu ni Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo Biblia katika Injili ya Luka sura ile ya 12 tuliposoma mstari wa 58 na 59, Biblia imesema wakati uwapo njiani na mshtaki wako, wakati anakupeleka mahakamani, ukiwa na akili nzuri hapo njiani, fanya juhudi kupatanishwa naye. Maana ukichelewa, akikupeleka mahakamani, ukawa mbele ya kazi, akakupata na hatia, kazi akapasia magereza, na yule mlipizaji akakutia gerezani. Huyu mtu anasema hutoki humo mpaka ulipe senti ya mwisho. Mwanadamu ukichelewa kutengeneza leo, ukishakufa hapo huko gerezani, unachotakiwa ulipe gharama mpaka senti ya mwisho. Hakuna mwokozi huko. Kwa hiyo mahali pa kutengeneza ni wakati huu, tuko njiani. Umeshikwa na mshitaki pombe, umeshikwa na mshitaki umalaya, baba mzima mpaka majina yako yamebadilika. Sasa unaitwa kibeberu cha mbuzi. Maana kila ukiona mweusi umeona mweupe, kila unayemuona I love you, utawalavu wangapi muuniwe. Dhambi inakutesa, dhambi ni mshtaki wako, amekukamata baba, unahangaika, dunia inakushangaa, unaitwa majina mabaya. Baba mzima unaitwa fataki, maana kote kote unafatuka. Kwa mtoto mdogo, I love you, I love you. Na uongo mwingi, kila unayemuona, oh, nimekuzimia, kumbe hujawahi hata kupata kifafa. Mara umegeuza, oh, silali kwa ajili yako, macho meupe, kumbe unalala kama nguruwe iliyokula maboga. Lakini dhambi tunakutesa, huyo ni mshtaki wako. Lile furushi lako limejaa mambo yanayokushitaki ambayo hutapenya mbinguni wala peponi, lakini una neema bado unapumua. Wapo njiani na mshitaki wako hapo njiani, fanya bidii uepukane naye, na bidii ni hii, mpe Yesu Kristo maisha yako awe Bwana na Mwokozi wako binafsi.
Yesu alisema katika ile Injili ya Yohana sura ya 10 ule mstari wa 7 hadi ule mstari wa 10, Yesu akasema, Biblia inasema akawaambia tena, mimi ndimi mlango wa kondoo. Watu walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Ule mstari wa 10 akasema, mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yesu amekuja ili upate usalama. Yesu amekuja ili ukombolewe. Yesu amekuja ili uepushwe na dhambi zako na mshtaki wako ambaye amekung'ang'ania na wewe umeshindwa kuachana naye. Maana ijapokuwa una dini na unasali na unaswali, lakini ni mlevi. Leo walevi wakubwa ni watu wa dini. Wanga wakubwa duniani ni watu wa dini. Matapeli makubwa duniani ni majitu ya dini. Mifisadi mikubwa duniani ni mijitu ya dini. Waongo wakubwa duniani ni watu wa dini. Wagomvi wakubwa duniani ni watu wa dini. Tena wanapiga mpaka wake zao. Mke sio wa kupigwa. Lakini mtu anapiga mke wake na huku anasali na anaswali na maneno yanamtoka, maana ni kipofu. Unasikia anamuita mke wake mbuzi wewe. Kumbe hajui anajitukana mwenyewe. Maana kama umeoa mbuzi umejiona ndio mwenzio unayefanana naye, wewe ndio kibeberu cha mbuzi. Mke wako akiwa mbwa, wewe ndio lile jibwa la kiume na mkia mrefu nao kwenye suruali. Ukitukana mke wako ukisema hana akili, sisi tunamsifu. Maana kama umetoa mahari nyingi kuoa kichaa, umejiona wewe ndo wazimu wako ni mkubwa, yeye ana unafuu wa kupika chai. Sio kwamba watu wanapenda, watu wanateseka, lakini Mungu ameona. Alipoona Mungu akatengeneza njia ya sisi tukiwa hapo njiani, huyu mshitaki wetu tumpe kipepsi cha kutosha, sisi tuondoke. Kazi hiyo inawezekana Yesu akiwa ndani ya maisha yako. Yesu alisema nimekuja, mimi ndimi mlango wa kondoo. Watu walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi, lakini kondoo hakuwasikia. Yesu anasema mimi ni mlango. Kwa hiyo ukiwa hapo njiani, yule mshtaki wako amekushika, pombe imekushika, umalaya umekushika, ukahaba umekushika, hata saa hizi wanakwaya wanaimba, wewe unaanza kubana jicho, sio hawana habari na wewe. Sikiliza, ukiwa hapo njiani, mlango wa kondoo uko pamoja na wewe. Chepuka, ingia. Yesu anasema mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Biblia inasema wanadamu tufahamu, tuko njiani lakini tuna neema, maana Mwokozi yupo. Wapo njiani, tengeneza mambo. Kwa nini walokole wana raha? Unajua, kabla sijaokoka katu nikiwa usazi, nilikuwa siwaelewi walokole. Wanapoimba imba na kucheza kusema wenda wazimu hao. Alafu watu wao kuna mijitu mikubwa hata hapa ipo naifahamu marafiki zangu, mijitu mikubwa ukitajiwa mpaka, lakini ngoja imbe tumfanyie shangwe, wote inacheza. Sema hawana akili. Nikadhani kama hawana akili, kumbe milokole imeukata. Maana bwana wao amewapa taarifa. Yohana 5 mstari wa 24. Yesu amewaambia, amin amin nawaambia, yeye anayelisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali anahesabiwa ametoka mautini, sasa yuko uzimani. Sasa watu wenye uhakika wa uzima wa milele namna hiyo wasicheze, wafanye nini? Wana uhakika kwamba hata kwenye kizimba cha kuambiwa umekunywa pombe yeye hasimami. Kwa nini asicheze? Kwa sababu walokole wana raha namna hiyo, ndio maana wanachemka bila ya kunywa pombe, bila ya kubuia unga, bila kuvuta bangi. Kwa sababu ya nini? Hapo njiani wametengeneza, wamemkwepa mshtaki wao, wakaingia katika mlango wa kondoo, na sasa humo wana uzima, wanatangaza. Halafu wana matangazo hao walokole yanawapa raha. Yaani nimetoka kuokoka nikaisoma Biblia kiroho mbaya. Ustazi kabidi nijimimine niitafune.
Ndio nikaona ndio maana walokole wana raha. Nikasoma Yohana 5 ule mstari wa 22 na 23. Yesu wakati amemponya mtu kwenye birika la Bethesda aliyekuwa kiwete muda mrefu, kaponwa siku ya Sabato. Alafu akampa kazi mbaya, akamwambia beba kitanda chako mwenyewe nenda nyumbani. Na Sabato ile ilikuwa mwisho wa kutoka kwako ni nguvu yako ya kutupa jiwe. Yule bwana anatoka kijijini, anamwagiza abebe aondoke, na mwanaume kabeba anaondoka. Anatoka nje akakutana na mijitu ya dini midevu kama ufagio. Akamwambia come on, unakwenda wapi? Akasema jamani, mimi ndio yule nilikuwa nimelala pale nikingoja malaika akitibua niingie. Lakini katokea bwana mmoja akaniuliza unataka nini? Nikamwambia bwana, mimi uzima nautaka, lakini uzima wa hapa mgumu. Ili kuingia malaika akitibua tu wewe uchupe wa kwanza. Sasa mimi nimepooza, wenzangu wengine ana tatizo la jicho, wananikanyaga wanapita. Akaniambia inuka, beba kitanda uende. Kwa hiyo ndiye aliniponya, akamwambia unajua wewe ni Myahudi, leo ni Sabato. Sasa nenda kalale tena. Sasa subutu nikalale tena. Mimi nimeambiwa niende nyumbani na hapa sio nyumbani. Akamwambia nani wewe amekwambia si Myahudi ajue kwamba Sabato mwisho mtupo wa jiji? Asema bwana mtajua wenyewe. Jamaa kaondoka nyumbani. Kesho jamaa kaulamba kaingia hekaluni. Kufika pale Yesu akamjia akamwambia, rafiki, tazama umekuwa mzima, usitende dhambi tena, yasije kakuta makubwa. Kajamaa kale kwa furaha kakatoka nje kumchongea. Sasa jamani, jana niliwauzi, lakini basi kama mna neno, aliyeniponya yuko ndani, anaitwa Yesu. Ni jamaa imekwenda na midevu yao, utadhani ufagio wa chelewa. Wamenuna, wakamwambia Yesu, kwa nini kama Myahudi unaweza kufanya shughuli hizi siku ya Sabato na kumwagiza mtu atembee wakati unavunja sheria? Akasema baba yangu anafanya kazi mpaka sasa. Akasema ai ai ai. Akasema sasa sio amevunja sheria bali amekufuru. Huyu anakula ugali kama sisi, anamuita Mungu kuwa baba yake. Maana sisi tukwenda kumwabudu na yeye tumwabudu. Wakanuna, akamwambia mwana hafanyi lolote isipokuwa lile anamuona mwana baba anafanya. Na kwa sababu baba mpenda mwana amempa kazi zote. Wakakasirika. Anafika mstari wa 23, anaambia hata mkinuna mpasuke. Bado shughuli bado. Anasema baba hamhukumu mtu yeyote, amempa hukumu yote mwana, ili watu wote wamheshimu mwana kwa heshima ile wanayemheshimu baba. Asiyemheshimu mwana hana adabu kwa baba. Naisikia shughuli hiyo. Na sie wenzenu wa karne ya 6 walahi hatuna fitna. Mzee wetu aya ikamshukia walipomuuliza, naye akasema jamani, huyu Isa atarudi duniani kuja kuhukumu dunia, walio hai na waliokufa. Sasa walokole wameongea na hakimu, kwa nini wasitambe mitaani? Walokole wameshatengeneza na hakimu, kwa nini wasitambe mitaani? Haleluya! Usingoje sala za wafu, ni kufanywa jogoo wa shamba ucheze katikati ya barabara, eti ukigongwa kuna trafiki utashika namba. Ndio kungoja sala za wafu. Lakini sikiliza Biblia inavyosema, Warumi sura ile ya 14 mstari wa 12 tuliposoma. Biblia inasema basi ni hivyo ndugu zangu, kila mtu atatoa habari zake yeye mwenyewe mbele za Mungu. Sio askofu atatoa habari zako, sio padre wala maalimu wala katekista. Kila mtu atatoa habari zake yeye mwenyewe. Mama utatoa jinsi ulivyochukua mume wa mtu ukajidai I love you. Baba utatoa habari zako jinsi ulivyombebesa mke na mtu wa mtu ukasema nitakudengea nyumba. Kila mtu atatoa habari zake yeye mwenyewe. Hii inatisha. Sasa ili isikutishe, ukiwa njiani, ingia kwenye mlango wa kondoo. Yesu abadilishe maisha yako. Hakuna mtu atakayebeba mzigo wa mwingine. Wale wanaozisali sala za wafu na wahurumia viongozi wenzangu, mtakuwa kuni za jehanamu. Lakini mimi nikiitwa kuja kukuzika na kupa pole. Maana nikifika mimi hamu yangu ni hao wasiokuja kwenye mikutano. Jeneza linaletwa, wanatua chini gombo. Linaandaliwa ndani, walioko ndani wanalia, naambia nyamaza, gombo. Jeneza likitoka nje, funua kuaga, gombo. Twende makaburini, gombo. Cha mwisho vijana wakiteremsha mule ndani, maneno ni machache, ni mavumbi, mavumbini utarudi, habari za huko utajua wenyewe. Mimi nakimbia vumbi, nawaambia vijana teremsheni udongo. Ndani ya dakika 5 kiroba kimejaa mpaka juu.
Nachomeka msalaba, nasema tumaini kwa wale walio na Yesu ni Yesu Kristo siku ya ufufuo. Tumemaliza na marufuku kuleta ibada nyingine hapa zote, fokofoko hatutaki. Tumemaliza. Siwezi kuja nikakudanganya pale, Mungu weka pema peponi. We sio mpira uchezwe na kina Okwi upeleke golini. Peponi unajipeleka mwenyewe. Na Mungu sio karani wangu, ni mtume. Yeye ni mkuu mno, anatisha. Mbele zake tunatetemeka. Hawezi kufanya shughuli ya kuagizwa na mula ugali hata kama angelikuwa na digrii 80. Kwa hiyo Biblia inasema basi ni hivyo ndugu zangu, kila mtu atatoa habari zake yeye mwenyewe mbele za Mungu. Tengeneza maisha yako. Wagalatia sura ile ya 6, mahali pale tuliposoma, ule mstari wa 4 hadi mstari wa 8. Biblia inasema jamani, kila mtu ana uhuru wa kujipima namna anavyoishi na kuangalia, na hapo akijiona ametengeneza mambo yake na yuko vizuri na Mungu, ashangilie, ajisifu katika nafsi yake. Maana kila mtu atalibeba furushi lake yeye mwenyewe. Hakuna atakaye kubebea. Kuna watu wanataka kutubebesha sisi mafurushi, tumekataa. Jamani, ustazi huyu kakataa, habebi furushi. Hakuna sala ya wafu wala misa ya wafu. Furushi lako beba mwenyewe, maana inawezekana lina bangi, msije nikakamatwa na askari wa Magufuli. Beba furushi lako mwenyewe. Biblia inasema kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe. Ndipo Paulo anawaambia Wagalatia, kwa sababu hiyo mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Anafika mstari ule wa 8 anasema msidanganyike, Mungu hazihakiwi. Yaani kwa Mungu hakuna utani, hakuna pwagu na paguzi, hakuna the comedy. Mungu hazihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho halali yake kuvuna. Yeye apandaye katika mwili wake kwa kujitoa, kwa sababu umejiona mama binti, wenyewe mnaita una namba 8, lakini sisi watu wa pwani tunauita mtego wa panya. Lakini ujue dunia imeharibika. Kuna dudu huku lina hasira, likija kwanza linakimbilia kufyatua mtego wa panya. Kama ulikuwa 8 inapigwa mpaka inakuwa namba 1. Kama ulikuwa mzuri, kila mtu anayekuona na kukonyeza, lile dudu likishakuja linaitwa ukimwi, linaweka mijipu mpaka unaanza kuwa ninja, japokuwa msikitini hujawahi kwenda. Baba, kama umejivunia kitambi chako kinapigwa, kinabaki mifupa, utadhani mganda ngoma ya Mzaramo. Unabaki macho meupe, yatadhani yamepigwa deki. Lile dudu lina ghadhabu, na watu wasipojua wanadhani ni ugonjwa wa kisasa. Nani kaambia nisomeni Biblia, Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Kaanze kusoma mstari wa 58. Hili gonjwa linaitwa ukaufu kwa Agano la Kale. Kasome Danieli 5. Danieli 5 inaitwa mene mene tekeli na pelesi. Maana yake mene likikupata, taarifa ni kwamba hutakiwi duniani. Hata kama utakula vidonge vya kurefusha maisha, unarefusha maisha, unarefusha muda wa kukaa chooni tu, lakini safari iko pale pale. Ndio inaitwa mene mene. Tekeli maana yake ukiondoka bila ya Yesu, ole wako. Maana hata huko mbingu haikutaki. Pelesi maana yake ukifa Mungu hajuti. Jirani yako ana mimba watoto 5 kuziba pengo, wewe nenda. Nyie hamjawahi kuona sasa hivi watu mpaka wa Afrika watoto 7, mimba moja. Muhindi mmoja katotoa watoto 11, wa kike wa 10, wa kiume mmoja. Juzi mmoja kati ya fora 15. Kafotoa ili 15 wanaokufa kwa ukimwi wanaziba pengo. Mungu hana hasara. Lile dudu lina ghadhabu, likija umejivunia uzuri inapiga. Umejivunia unavaa kimini, lile ikishakuja huwezi kuvaa kimini, utatafuta nepi. Maana kimini huna kiuno tena cha kimini. Yule mfalme alipopatwa na lile dudu, anaambia kwanza magoti yakagongana, kiviuno vikalegea. Ndio Danieli alipokuja akamwambia, wewe bwana wewe umepata ufalme baada ya kumrudia Mungu na kunywa vipombe na kujisifu mbele za Mungu.
Na kucheza midundiko. Sasa dude hili kiganja kikaja kile, mzee akaona akija mwenyewe utakufa. Ndio kile kiganja kimeandika haya na wasomi wako hawezi kusoma. Lakini mimi naye mcha Mungu Bwana amenipa ili nikujulishe yale maandiko yanaitwa mene mene tekeli na peresi. Ufalme wako unafutwa katika nafasi ya kuwa wafalme, hamfai mihuni. Sasa lile gonjwa likishakuja unafutwa. Hata kama ungelinga ungejivuna umekusanya mali, nakwambia utaanza kuendesha treni bila kufuata taratibu za station master. Hakuna kujivuna juu ya dhambi sasa hivi. Ulimwengu ni mchungu. Unawala waliozani ni ulimwengu ni starehe, leo unawatafuna. Lakini katikati ya ulimwengu huu bado tuko njiani na neema ipo. Yesu anasema mimi ni mlango wa kondoo. Watu walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawajawasikia. Yesu anasema mimi ni mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, manake atasalimika. Ndio watu wanaita zihaka. Dudu la ukimwi limetokea na linalamba kwa roho mbaya. Badala ya watu kutubu, wanakwambia mimi natumia ngono salama. Ngono salama ndio nini? Natumia salama kondo, fuko la lambo. Huwezi kupata usalama katika lile fuko la lambo linaloitwa salama kondomu. Na kwa kuwa hujaokoka ndio maana hujui herufi zilizoachwa. Wenzetu tumechungulia, kumbe kuna herufi zimeachwa. Lile fuko la lambo linaitwa salama konda mno. Lakini ukitaka usalama huko kwa Yesu Kristo, asema nimekuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Yeye ndiye mlango wa kondoo, mtu akiingia kwake atasalimika. Wokovu una thamani bwana. Leo mibaba mimama inatumia mifuko ya lambo. Wamama anajivuna, mimi natumia kea kondomu ya kike. Yaani fuko la lambo mtu anaingiza kwenye mwili wake. Hata kichaa Kimara hajagundua fasheni hiyo. Ananing'inizaga mifuko huko. Wewe msomi unapeleka huko. Baba, uchukue mwili wako wa zamani unauweka kwenye fuko la lambo. Na nawaambia msidhani wazungu wale wanatupenda. Kuna siku wataweka pilipili mle, utasahau suruali. Lakini kwa nini uteseke? Sikiliza, bado uko njiani. Madhari unapumua mtu wa Kimara, leo uko njiani. Yesu anasema mimi ndimi mlango wa kondoo. Wapo njiani na mshitaki wako, tengeneza kabla hujafikishwa kwa kazi. Paulo akasema msidanganyike, Mungu hazihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ndio maana Mungu anaitwa ni mwenye haki, maana yake atamlipa kila mtu kilichostahiki yake, wala hatapendelea. Yeye apandaye katika mwili, katika mwili atavuna uharibifu. Yeye anapanda katika roho, kuamua sasa hapo njiani kulitupa furushi lake na kuingia katika mlango wa kondoo. Huyo mtu kitakachotokea katika maisha yake, katika roho, atavuna uzima wa milele. Halafu yale mavuno ya kimungu katika roho huwa yanaanza duniani. Ndio maana wewe unachanjwa chale, wenzio walokole tunapaka mafuta. Wewe unavaa hirizi na waganga kienyeji wahuni. Kwenye hirizi mle kuna mavi ya tembo. Kama amekuhurumia sana, kuna kucha ya nyani. Yaani mzee tembo kala kachuja vitamini vyote kapata, katoa mzigo mbaya, mganga anaokota. Ndio anakufungia wewe manyoya ya paka. Anakufungia wewe, unalipa laki zote kwa lile dude. Wakati wewe unavaa hirizi, wenzio tunavaa saa. Wakati wewe unachukua kuku kupeleka kwa mganga kienyeji, maana miganga kienyeji mihuni, ikiona imechoka dagaa anakuambia lete jogoo mkubwa. Ugonjwa wako na jogoo vinaenda na wapi? Mbona wanawika kote huko? Nini usipone mpaka umpeleke kwa mganga? Mwenzio anataka vitamini, unampelekea na kunguta kitambi kinatoka, wewe unapandisha kenchi wakati bati huna. Lakini wakati wewe unachukua jogoo kuku unapeleka kwa mganga, walokole tunachinja, tunapiga wenyewe, tunakuwa karibu na wananchi. Unampeleka kuku mpaka anakusema mjinga we, mjinga we, yani mpaka kuku wako mwenyewe anakusuta, mjinga we, umenifuga we, unampelekea muhuni. Lakini jamaa unakwenda mganga kaniagiza, fundi kanituma.
Atakufundika ushike adabu, maana hujatengeneza. Lakini ukiwa njiani, acha mchezo, tengeneza maisha yako na Mungu kabla hujafa. Hapa duniani ndio mahali pa kutengeneza, na Yesu anatupa mfano ulio hai. Luka sura ile ya 15, mahali pale tuliposoma. Yesu kila asubuhi akiwahi kwenye hekalu, watu wale waliodharauliwa na dunia, wazinzi na walevi na malaya, walikuwa wanakwenda kujazana. Yesu akienda kwenye mahali peupe, wanakwenda kujazana, wanamsikiliza Yesu. Wale watu wa dini wakanungunika, akasema huyo mtu hukaa na wenye dhambi tunawakaribisha na kula nao. Idai mtu wa Mungu, alafu unakaa kana. Yesu akamwambia, jamani, hamjui mwenzenu naujua moyo wa Mungu Baba, ndio maana nafanya haya. Akawaambia, sikilizeni, ni nani kati yenu nyinyi mwenye kondoo 100? Wakati anarudisha kondoo nyumbani akakuta mmoja amepotea, asiyewaacha mahali kwenye zizi, akarudi kumtafuta. Na akishampata kwa furaha, hamuongozi kwa fimbo, anamweka mabegani. Anakuja anafurahi na kuambia rafiki zake, kondoo wangu aliyepotea nimempata. Yesu akasema, basi mwenzenu najua ninachofanya. Mbinguni kwa Mungu kuna sherehe kubwa mwenye dhambi mmoja anaporudi kwa Mungu kuliko watu 99 wanaojidai haki. Yesu anambia kuokoka kwa mtu kuna thamani kubwa. Ndio maana niko tayari kwenda nyikani, niko tayari kutembea barabarani, niko tayari mniseme vibaya, niwaambie watu warudi kwa Mungu wao, wakiwa njiani watengeneze. Kisha akamwambia, lakini pia kwa nyinyi wanawake mjifunze, kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10? Nyakati zile shilingi 10 ni hela, ni mabilioni. Mwenye shilingi 10 akapotea na moja, asiyewasha taa akafagia, akiipata anapiga vigelegele, anaita wamama, anasema njooni jamani, shilingi yangu iliyopotea nimeipata. Anasema basi malaika mbinguni hawaachi kupiga mitarumbeta na zeze na ndelemo na magitaa mwenye dhambi mmoja anaporudi kwa Mungu. Kwa hiyo kuokoka kwa mwanadamu kuna thamani kubwa. Na Yesu akamwambia, sikilizeni, baba mmoja alikuwa na wana wawili. Katika wana wale wawili, yule mkubwa alikuwa mjasiriamali mzuri, ni jitu la kazi. Dogo alipoona baba yake ana mali nyingi, kakawa mvivu. Akajua atalishishwa mali nyingi, atabugia, hana shida. Sasa mzee mwenyewe akawa na ahueni wa afya. Kizee kinadunda. Huyu dogo akafikia mahali sasa anataka kufanya mambo yake, hela hana, uvivu umemshika. Asubuhi mapema anakwenda kwa baba yake, baba umeamkaje? Sasa mimi buheri wa afya, hofu yangu kwenu. Kijana akasema, do, huyu mzee kingunge. Sasa hiyo hela yake nitaipata lini? Huo ulisi. Mwisho aliingia pabaya, akamwambia baba, wewe mwenyewe hata dalili ya mafua huna. Hatujui utakufa leo, lakini mali sinajulikana, nigawie kile kinachoniangukia. Yule baba alikuwa na akili. Wahenga anakuambia kumulikae mchana usiku atakuchoma. Baba akasema huyu mtoto tukibaki wawili atanitia roba. Akagawa mali yake akampa fungu lake. Yule kijana akabuzibuzi kumdanganya baba yake siku mbili tatu, akachukua mkoba wake akaenda nchi za mbali. Sasa mgeni ni mgeni. Nyie wakati mwingine mnapiga kelele mnasema unajua wezi wanandumba, hata hela ungeiweka wapi anaijua. Sikilizeni bwana, miaka ya 78 hii Kimara ya zamani tulikuwa tunawachapa watu kwenye UDA. Na tunaijuaje kama hela imo? Hela unaionyesha wewe mwenyewe. Ninachofanya mimi wakati tunapanda wote na kugusa popote pa. Kawaida nikikugusa mkono wako lazima ufuate kwenye akiba. Hauendi pengine. Kama ni baba au mama, hela iko kwenye ziwa, unamwona anapeleka, anamwambia mwenzangu, mwanangu magorofani. Tukiona hatuna uhakika tunakugusa tena, unakwenda kwa mwanangu, umethibitisha hiyo ngoma hiyo. Kwa hiyo tunachofanya, mmoja anafungua shati lake anapanda mbele yako. Sasa lile shati kwa kuwa limefunguliwa, wewe huoni vizuri huku. Ndio mmesimama. Mwingine anakuinua kwa goti kana kwamba mnagombania nini. Sasa ile shati linatanuka. Huyu mwingine anakuhemea hapa kana kwamba anakuambia twende mbele. Kumbe tayari vidole vyake vinaingia, anatoa mzigo. Hakuna ndumba hapo. Sasa dogo akachukua furushi, kila anapokaa na kibegi chake, watu wakabonyezana, sasa mwanangu, hiki kibegi sio cha bure. Mpaka chooni anakwenda nacho. Sasa nchi ile ikawa nzuri, haimuibii mtu, akatunga mbinu tu. Wadada wakaenda nyumbani, wakaacha nguo zao, wakaja na nguo za wadogo zao. Miziwa iko wazi, utadhani ngalawa ya mvuvi wa Rufiji. Kaka, nikuhudumie nini? Jamaa pressure ikapanda, pressure ikashuka. Huku vinguo vifupi utadhani kuku wa kizungu aliyonyonyolewa manyoya. Jamaa wakamlamba vihela vyake vyote, hakufanya biashara.
Vilipoishwa akauza na nguo zake zimeisha na anavuta afanye nini, njaa ikaingia. Kila mtu akakusanya familia yake, wanapiga msosi. Jamaa nyumba kwa nyumba wanamfukuza. Anawaendea malaya wale, wanaambia babu hapendwi mtu, ni pochi. Akatwana mtu mmoja akamwambia, vipi hali yako mbaya? Nenda kule shambani kasimamie mifugo yangu ya nguruwe. Lile jamaa likawa katili, halimpelekei chakula halafu halimlipi hela. Kwa hiyo alikiletwa muhogo uliong'ang'ania kidogo kwenye yale maganda ndio anabangua anakula. Lakini alikuwa na akili kwamba ukiwa mahali popote ukiwa na akili nzuri unatengeneza. Na mimi naomba Watanzania tuwe na akili nzuri, bado uko njiani. Yule mtu akatafakari, unaambiwa kwamba akazingatia, manake akauliwaindi mkanda wake mpaka nyumbani. Akaona mijamaa mitumishi vitambi vinatokeza wanapiga mchozi. Akatazama sasa hadi saa 7 mchana, akasema ni watumishi wangapi huko? Wa baba yangu saizi wanakula na kusasa, na mimi hapa nakufa na njaa. Kweli nimekosa, lakini ndio nife, nitarudi kwa baba yangu. Halafu akatunga namna kwenda. Akasema nikienda nitamwambia baba nimekosa, maana neno la kudai mali nilikuwa nakuua wewe. Sikukosa kwako hata mbele za Mungu. Sasa sistahili kuitwa mwanao wala kupangiwa urithi, lakini nifanye kuwa mtumishi angalau mkono uende kinywani. Jamaa kaondoka zake na vilaka vyake, hana chochote. Alipokwenda akiwa mbali, baba yake akamuona. Uchungu wa mwana hujua mzazi. Baba akakimbia, akamkumbatia, akambusu na mavumbi yake, hivyo mwana akapomoka. Akasema, baba, sistahili, nimekosa mbele za Mungu na mbele zako nilipoomba urithi, naye amenikuta. Na sasa nimerudi, usinipange kuwa mwanao, lakini nipe kibarua, hata kama kwa kubangua bangua korosho, basi nipate chochote. Baba akasema, mwanangu nyamaza, we bado ni mwanangu. Akawaita watumishi akasema, mpelekeni bafuni aoge, alafu andaeni vazi lililo zuri avae, wengine leteni pete, chini hana miguu leteni viatu. Wakaweka, wengine wakatumwa zizini, lete mwana kondoo aliyenona. Wengine wakaitwa huko kwenda kuita mdumange, wengine wakaitwa kwenda kuita mdundiko. Mara ghafla umefika pale migitaa inadunda na nini. Kijana wake yule anarudi na jembe, yule mwenye juhudi. Akasema, mbona sikuacha taarifa zozote za mipango ya sherehe? Hiki ni nini? Alipomuuliza mtumishi akasema, furahi, mdogo wako karudi, yuko nyanga nyanga, lakini baba yako madhari amerudi mzima, anamfurahia. Ndio maana hivi limechinjwa kondoo, ona minyama hii, twende tukale. Jamaa kanuna. Nyinyi wakati mwingine mtegemeaga eti ukiokoka kule nyumbani wote wacheke. Sasa nimempa Yesu maisha, wote wananuna, wanajiuliza, na maana ya jehanamu tuachie sisi tu. Au hamsomi Biblia? Mtu mmoja akamwambia, bwana mkubwa, nimekukubali lakini niache nikawaaga. Akasema, we, mtu akiingia kwenye njia hii arudi kuaga. Hakuna atakaye kukubalia kule. Kaka yake kanuna. Wakaenda kumwambia mzee, kaja mwanao lakini kanuna. Akatoka akasema, mwanangu unafanya nini hiyo? Akasema, baba, mimi nimebaki na wewe. Mimi sijawahi kukukosea. Nimeshika amri zako. Hujanipa mimi hata mbuzi nifanye sherehe na rafiki zangu. Amekuja huyu dogo amekula huko mali zake na makahaba, yuko hoi, ndio unamchinjia mwana kondoo na kufanya sherehe. Mimi namna hii siwezi kuingia. Kama mwanangu, watu wote watakucheka. Mimi nilipobaki na wewe mali yote ni ya kwako. Wewe kutokuchinja kondoo ni ubahiri wako. Lakini mwenzio kufurahi ni raha, najua raha ya mwana. Huyu mtoto alikuwa amekufa. Hivi hapa muujiza tunamuona. Alikuwa amepotea, sasa kaonekana. Je, tusifurahi? Mdogo na yule mkubwa akaelewa. Kenda kaoga, kavaa nguo, amerudi, misosi kwenda mbele. Nakwambia ukirudi kwa Yesu leo tutakula misosi ya rohoni na misosi ya mwilini. Yesu amesema mtu akiokoka ataingia na kutoka naye atapata malisho. Maana kuna watu wengine wanaamini, wanadhani tukiokoka ndio tunakuwa maskini. Nani anakuambia uende kwa Mungu uwe maskini maana yake nini? Watu wakituona hivi wanasema kama hawa wanakunywa soda hawana hela. Shepo kama hii isiwe na hela, hela ikakae wapi? Allah. Haleluya! Mwana mpotevu aliporudi, baba yake alishangilia. Mungu anakungoja mwanamke wa Kimara. Mungu anakungoja binti wa Kimara. Haijali ulikosea vipi, haijali majirani wanasemaje. Mungu ni baba. Uchungu wa mwana hujua baba. Mungu anajua unavyoteseka na pombe na umalaya. Rudi kwa Mungu, rudi kwa Mungu, rudi kwa Mungu. Tengeneza maisha yako kabla hujafa. Tengeneza leo. Mwana mpotevu alirudi. Aliporudi kwa baba yake akabarikiwa, dhambi yake ikasahaulika, dhambi yake ikaondolewa. Leo ukirudi kwa Mungu, Mungu atakusamehe, Mungu atakujenga, Mungu atakutengeneza, Mungu atakukomboa. Wokovu upo leo, na Yesu ndiye anayeokoa, Yesu ndiye anayekomboa, Yesu ndiye anayeweka huru, Yesu ndiye anayebariki. Ndani ya Yesu Kristo iko tumaini, ndani ya Yesu Kristo uko uzima, ndani ya Yesu Kristo iko amani, ndani ya Yesu Kristo ziko baraka. Ukiwa njiani, Tengeneza maisha yako, simama mahali pale ulipo. Binti, umeitwa majina mabovu mpaka jina la hivi karibuni unaitwa WJ, yani muuza joto. Umekuwa TANESCO. Mateso haya yote ya nini? Wakati tumaini lipo. Yesu amekuja ili uwe na uzima kisha uwe nao tele. Viacheni viti, njooni hapa kwenye mstari mzuri. Mama yangu pale anapofika mchungaji pale, mwangalizi wangu. Hapo alipo rafiki yangu huyu alikuwa anacheza sana, maana ana raha na Yesu. Njooni mstari mpaka hapo, tuwe karibu tuombe sasa. Piga hatua zako, njoo tusali pamoja. Tumalize ibada yetu katika muda mzuri. Serikali yetu inayotulinda ijisikie vizuri, ikafanye shughuli zingine. Njoo mahali hapa tusali. Acha mchezo. Tengeneza maisha yako na Mungu kabla hujafa. Ukifa, Mungu amekataa, anasema Mungu si Mungu wa wafu. Ukimkataa Mungu duniani, hutakutana naye baada ya kufa. Ndio maana sala za wafu hazina nafasi. Ili Mungu azikubali sala za wafu, lazima kwanza amdharau mwanae aliyekuja duniani akafa akajitolea. Pili, lazima aondoke katika sifa ya kuwa mwenye haki, aanze kuwa mtu mwenye kudhulumu, ili awaingize wengine kwa sala za watu wala ugali wenzao waliochukua 30,000 50,000. Haitatokea. Mungu ni mwenye haki. Tengeneza maisha yako sasa wakati unayo pumzi. Njoo mahali hapa tuombe. Funika macho yako tuende mbele za Mungu. Umepata neema ya pekee. Leo una nafasi ya kutengeneza. Yesu anasema mimi ndimi mlango wa kondoo. Ingia haraka humo. Mtu akiingia humo anaokoka, anatoka na kuingia anapata malisho, maana Yesu huwa anabariki. Funika macho yako tumuombe. Mungu uliye mtakatifu Baba, nakushukuru kwa sababu nakuona uko tayari kuokoa, uko tayari kuponya, uko tayari kuruhusu damu ya mwanao Yesu itakase, uko tayari kutenda ishara, ajabu na miujiza kwa watu wale wanaofunua mioyo yao ili wapate baraka. Nami naiona mioyo ya ndugu zangu wengi wako tayari kuifunua wamkaribishe Yesu. Naomba mbaraka wako sasa juu yao. Ndugu yangu, ukiwa umefunika macho yako, wewe ambaye jioni leo unasema mtumishi wa Mungu, nimeelewa, nataka kutengeneza na Mungu wangu kabla sijafa. Uko tayari kupata rehema za Mungu? Uko tayari kumpa Yesu maisha yako jioni leo awe Bwana na Mwokozi wako na akuokoe jioni leo, akupe uhakika wa maisha mapya? Kwa mara ya kwanza unataka kuokoka, unataka kukombolewa, unataka kutengeneza na Mungu wako, uko tayari kusamehewa dhambi. Inua mkono wako juu niombe kwa ajili yako. Asante, asante mama pale. Asante. Nyosha mkono wako tu, usimuogope mtu. Asante baba, asante baba pale. Inua mkono wako juu unayemtaka Mwokozi Yesu. Yeye peke yake anasema mimi ndimi mlango wa kondoo. Ingia kwenye mlango huo salama, mkono wako ukiwa juu, njoo hapa mbele. Hivyo hivyo mkono wako ukiwa juu, waache wengine, sogea hapa tuombe pamoja. Karibu baba yangu, karibu baba yangu, karibu mama pale, karibu baba pale. Mshangilie Bwana kwa ajili ya mashujaa majitu ya Kimara. Mshangilie Bwana kwa ajili ya mashujaa majitu ya Kimara na majitu ya Dar es Salaam. Ukiwa uko njiani na mshitaki wako ni kumpiga kipepsi. Asante mama. Sogea
Hayo mashujaa majitu ya Dar es Salaam. Ni wakati wa kuziacha dhambi. Dhambi ni utumwa, dhambi ni mateso, dhambi ni janga, dhambi ni mkosi, dhambi ni balaa, dhambi ni nuksi. Dunia inaangamia kwa ajili ya dhambi. Lakini Yesu yupo ili kukuweka huru. Kwa nini uchezee dhambi? Umebaki wewe. Biblia haifichi mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa nini ufe? Yesu amekuja ili uwe na uzima na kisha uwe nao tele. Pokea uzima jioni leo. Njoo mahali hapa tuombe kwa ajili yako. Unaitaka kumpa Yesu maisha yako jioni leo. Najua mwingine bado unajihoji.
Sikiliza, Mungu amekupa leo, kesho sio ya kwako, hujui kama utaamka. Huna mamlaka juu ya siku za kuishi, anazo Mungu tu. Njoo mahali hapa tuombe ili Mungu akubariki. Haleluya, haleluya. Naomba sasa ndugu yangu uliyekuja hapa, mkono wako huo ukiwa juu, huo wa pili, hata kama umeshika kitu weka kifuani kama alivyoweka ndugu yangu hapa. Ule mkono wako wa pili weka kwenye kifua chako, ule mwingine uinuke juu, mualike Jehova akurehemu jioni ya leo. Funika macho yako, omba pamoja nami maombi haya. Sema, ee Mungu, nimelisikia neno lako, moyo wangu umeguswa, natubu dhambi zangu kama mwana mpotevu.
Kama mwana,
Naomba Mungu unisamehe na kuahidia Mungu, tangu leo Namwacha shetani na kazi zake zote na kupokea Yesu, mlango wa kondoo.
naomba Mungu nisamehe. Nakuahidia tangu leo
Ingia ndani yangu, yaokoe maisha yangu, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, kile cha watakatifu. Ee Yesu, nakupa maisha yangu, naomba unipe maisha yako, napokea baraka zako kwa jina lako Yesu, amen. Endelea kufunika macho yako hivyo. Wewe mhudumu, mguse rafiki yako, mbariki jioni ya leo. Laana sio mahali pake tena, mikosi sio mahali pake tena. Yes, Biblia inasema adhabu ya amani yetu imewekwa juu yake Yesu. Alipopigwa sisi tumepona. Kwa jina la Yesu Kristo, laana kwa heri, mikosi kwa heri, majanga kwa heri, pepo wachafu kwa heri, majini kwa heri, nguvu za giza kwa heri, mashetani kwa heri, maroho ya ushawishi wa dhambi kwa heri, maroho ya ushawishi ya kuabudu sanamu kwa heri. Amani ya Mungu ishuke ndani yako, utakaso ushuke ndani yako, nafasi ya kufanywa upya ishuke ndani yako, uzima ushuke ndani yako, baraka zishuke ndani yako, nguvu za wokovu zishuke ndani yako, kwa jina la Yesu. Kombolewa sasa, wekwa huru sasa, kombolewa sasa. Naomba vijana wasaidieni wa mama wale vijana wa kiume. Haleluya. Pokea uzima, pokea kuwekwa huru, pokea kufunguliwa. Magonjwa kwa heri, udhaifu kwa heri, utasa na ugumba kwa heri, umasikini kwa heri, janga na mikosi na mabalaa na machungu yaondoke ndani yako. Yesu akupe uzima kwa jina la Yesu. Mshangilie Bwana kwa makofi mazuri kabisa. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri kabisa. Haleluya, haleluya. Wakati ndugu zetu hao sasa wanahudumiwa na wahudumu ndugu zao waliookoka, kuwaelekeza mambo mema yaliyoko mbele zao. Wakati tunawasubiri hawa, wewe ambaye ni mgonjwa au una tatizo lingine na shida nyingine yoyote, njoo mahali hapa. Umekuja kwenye mkutano wa Injili, sio mahali pa kurudi na mizigo. Yesu anasema mtwike yeye fadhaa zako. Njoo mahali hapa, maana Bwana ametuagiza katika kuenenda kwenu pozeni wagonjwa. Kama ni mgonjwa, kama una matatizo ya biashara zako, una matatizo ya ajira yako au kwenye masomo, una matatizo ya ndoa na familia yako, shida yoyote, njoo mahali hapa tuombe kwa ajili yako. Njoo mkono wangu wa kulia. Wakati tunasubiri ndugu zetu, natiwa moyo. Haleluya.
Yesu
Inawezekana huumwi, lakini hulali usingizi na uelewi ni kwa nini. Adui anataka upate ugonjwa mbaya wa kukosa usingizi.
inanena
Baadaye utakuwa kichaa wa ajabu, utakaishi kwa madawa. Kwa nini uumie?
damu ya Bwana
Unafanya biashara huoni faida yake.
atutakasa,
Kumbe kuna mtu mmoja hapo amebeba lile shetani la kuchezea maisha yako, kubeba hela zako.
hiyo damu
Huu ni wakati wako wa kutokutokewa na jambo hilo tena. Ufanye kazi, ule jasho lako mwenyewe. Njoo mahali hapa tuombe kwa ajili yako. Wale wahudumu washirika wa mahali hapa, njooni mfanye kazi. Njooni kwa ndugu zenu. Wazungukeni ndugu zenu huku na huku, tuombe kwa ajili yao.
inanena mema,
Haleluya. Na wewe uliyekuja kuombewa, umempa Yesu maisha yako, usiondoke. Ukimaliza tu baki hapo, maana nina maombi ya baraka. Wewe sasa ni mwana. Sogea hapa, mkae upande huu huu na wale wahudumu wenu. Ukishahudumiwa tusogea hapo alipo mzee wangu huyu, ukae hapo upate maombi maalum. Wewe mtu wa maana.
damu ya Bwana,
Watoto wadogo wote wacheni wapite waingie hapa alipo rafiki yangu huyu. Wapitisheni mama, waache waje hapa. Waache waingie kabisa hapa.
damu
Watoto wote wacheni waingie hapa kwenye jukwaa kabisa. Watu wa muhimu sana. Ndiko shetani anakovizia leo hili ili angamize Tanzania, anavizia watoto. Sisi tutakwenda kwa Mungu na watoto wetu.
inanena mema.
Haleluya. Wakati mzuri. Wahudumu kaeni vizuri, tuwe tayari kufanya huduma hii. Tunakwenda kuomba sasa. Wewe ambaye ni mgonjwa, Uchukue mkono wako wa kulia, gusa eneo lile linalokusumbua kama linagusika. Kama haligusiki kulingana na mchanganyiko wetu, weka kifuani mwako. Tarajia kupenya kwa nguvu za Mungu kwa ajili yako. Wewe ambaye si mgonjwa ila una shida tofauti, inua mikono yako yote miwili kwa Mungu. Mualike Jehova leo afanye jambo jipya katika biashara zako, katika masomo yako, nyumba yako, ndoa yako, maisha yako binafsi. Leo afanye jambo jipya. Na wewe ambaye umempa Yesu maisha yako na umeshahudumiwa tayari, uko mahali hapa, inua mikono yako miwili juu. Nataka baraka ya Bwana ikufikie kwa kishindo. Tunakwenda kuomba. Tunakwenda kuomba. Kama kuna nafasi, msikilizeni maelekezo ya mzee. Kama kuna nafasi ya kuingia huku waingie. Tunakwenda kuomba sasa. Funika macho yako, maana Bwana yuko tayari. Biblia inasema mahali popote Yesu Kristo alipokuwepo, uwezo wa Mungu ulikuwepo ili apate kuponya, apate kubariki, apate kutenda miujiza. Yesu amefurika hapa. Yehova ameruhusu nguvu zake. Anza kupokea sasa mbaraka. Funika macho yako, tunakwenda kuomba. Mhudumu, tembea katikati ya ndugu yako, gusa na kuanza kumwombea. Mungu wa utukufu mfalme, nakushukuru maana upo hapa. Nasimama mbele za ndugu zangu na kuita Jehova, neno lako kalitimize. Achilia nguvu zako sasa. Ziguse wanawake hawa, ziguse wanaume hawa, ziguse wasichana hawa. Polio ikaondoke, majini yakaondoke, nguvu za giza zikaondoke, ulemavu ukaondoke kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kisukari yakaondoke, ukimwi yakaondoke, madonda yakaondoke, uvimbe ukaondoke kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Wale ambao wanateswa katika biashara zao, mateso yako ni mwisho. Nakata ile minyororo, nakata zile pingu, nakata ile mikataba ya kishetani ya ukoo, nakata mikataba ile ya mapepo, vifungo vile vya giza, na viondoa kwenye biashara zako, na viondoa kwenye mshahara wako, na viondoa kwenye ajira yako, na viondoa kwenye kujiajiri kwako, na viondoa kwenye nyumba yako, na viondoa kwenye familia yako kwa jina la Yesu. Funguliwa sasa. Sasa ni wakati wa kupokea baraka zako, ni wakati wa kuwekwa huru, ni wakati wa kufunguliwa, ni wakati wa kupewa raha. Machungu Yesu ameshachukua, maumivu Yesu ameshayachukua, taabu zako Yesu ameshazichukua. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Yesu, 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 shuka mwenyewe, ponya watu hawa, fungua watu hawa, weka huru watu hawa kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea baraka ya nyumba yako, pokea baraka ya ndoa yako, pokea baraka ya familia yako, pokea baraka ya maisha yako binafsi. Ule uchungu ukaondoke, yale maumivu yakaondoke, yale mateso yakaondoke, zile tabu zikaondoke. Pokea uzima. Yesu akuponye. Amekuja ili uwe na uzima, kisha uwe nao tele. Neno lake linatimia sasa. Pokea uzima, pokea kufunguliwa, pokea kuwekwa huru kwa jina la Yesu. Haleluya. Asante Yesu Kristo. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi mazuri. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Wewe ambaye ulikuja mahali hapa kwa sababu ulikuwa mgonjwa, lakini wakati huu unaona Mungu ameondoa ule ugonjwa, inua mkono wako juu. Maana nimeona nguvu za Bwana zikitembea. Mama anamshangilia Bwana. Mungu amemweka huru. Mkono wa Bwana umetembea kwake. Na Mungu na ibariki nyumba yako na ndoa yako na familia yako na vyote alivyokupa Bwana na atakavyokupa, akulinde kwa nguvu zake. Mbaraka wa Bwana na uwe juu yako.
Amen.
Haleluya. Mshangilie tena Bwana kwa makofi.
Ulitembea juu ya maji, Yesu, hakuna kwako.
Ngoja tuombe kwa ajili ya mbaraka wa kurudi nyumbani. Mfalme wa amani, Mungu Mwenyezi, wewe umetukuka.
Asante kwa watumishi wako ambao wameamua jambo jema kuja kusikiliza habari yako. Hawatarudi kama walivyokuja. Rehema na neema yako na uweze umo ndani mwake. Roho ya uponyaji, roho ya kufunguliwa imo ndani mwake. Asante kwa kuokoa, asante kwa kuponya, asante kwa kubadilisha. Jina lako libarikiwe, mapenzi yako yatimizwe. Wanaporudi nyumbani, yale maneno waliohubiriwa yasiende mbali, bali yakae ndani ya mioyo yao, yaongee na fahamu zao, yawabadilishe. Usiku, e Bwana, jeshi lako la mbinguni liwazungukie watumishi wako, walale salama sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu wote tuseme amen. Shangilie.